Wa ala alihi
Wa ala alihi.
Wa ala ashabi sayyidina. Allahu Akbar walillahil hamd. Wa ala alihi wa ala ashabi sayyidina Muhammad.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Shukuru. Wataalamu wa mambo wanasema shukrani ipo zaidi ya namna tatu. Ipo shukrani ya kusema asante, ipo shukrani na ndio muhimu sana ya mwili. Mtu yoyote mwenye tabia ya kufanya shukrani ya mwili basi lazima anakuwa ndio yuko sawa sawa sana. Kisha kuna shukrani ya vitendo, na ndio ambayo sisi tumeona inafaa katika jambo adhimu kama hili lililofanywa chini ya usimamizi wa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna njia, lazima tushukuru. Sasa basi, ni watu gani wanaishukuru? Ni watu wa aina gani waliokuja kuiunga mkono serikali? Wanajulikana ni watu wa Twalika, na watu wa Twalika wana mambo yao. Ukikuta wanavyofanya utajua watu wa Twalika. Tuti kulla inni mimma iluyuni zala kulla laini min kulli zamani
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
madad Allah ilahi tuti kulla hini mimma iluyuni zala kulla raini min kulli zamani.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
الله ثمار اليتامى ونور الأيام له في أيام فيضا جيلان. يا إلهي جد فيضا بجودي يا نجم رسول فضيلة البتول ذو سبع المكان. الله حرك دعواتي يا صوت العظام على من لله إكرامي بقصد جيلان. وأنا خذ من الرشادة جئنا مصطفى الله جلبنا يا رب الله هدينا الهدينا الله. يا إلهي دولة دلال بفضل الأعوان جلوس الفقاء خدمات القولان. Tumsalieni Mtume Muhammad.
Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia atapata nafasi shehe ya kushika maiki dakika 2 hata kama 3 4 aseme cha kusema, lakini pia anayekabidhiwa naye atapata nafasi ya kusema cha kusema. Asante.
Kwa majina naitwa Eleonora Kileva, mimi ni katibu tarafa Mkuyuni.
Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema asante kwa kiasi hiki cha fedha mlichotupa. Tuna imani kitatusaidia katika kukamilisha mradi wetu wa kituo cha afya Mkuyuni. Asanteni pia kwa kumpa ushirikiano rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mungu awabariki na awazidishie. Asante.
Kwa majina naitwa Hawa Kanena, mtendaji wa kata ya Mkuyuni. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi pamoja na watu wote mliojumuika hapa. Niwaombe tuendelee kushirikiana kwa kila hali na mali. Mungu awabariki na kuwaongezea mlipotoa.
Bwana mkubwa wetu Magufuli, utengenezaji wake mzuri wa serikali hii, nasi tunasema alhamdulillah. Bwana Magufuli mission, sisi Uislamu hana dini yeye, rais yote hana dini, lakini anahudumiwa dini inamhudumia yeye. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa, mtu asituelewe, tumebeba bango linalomhusu Bwana Magufuli. Magufuli na sisi kakaba au adana.
Musa Yusufu Mahenge almaarufu jina langu watu wananitambua Kitale Mkude Bwakila. Mimi ni Mruguru, babangu Mruguru, mama Mruguru, mzaliwa katika kijiji hiki.
Sawa, tunaona leo mmejumuika hapa kufanya usafi.
Ehe, tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi na tupo hapa kwa ajili ya kuja kuangalia wagonjwa katika zahanati hii. Kama mnavyotuona tumejumuika hapa wote kwa pamoja. Nafikiri kitakachokuwa kinawashangaza sana kuona haya mavazi, makanzu, nini nini nini, lakini hatupo hapa kwa ajili ya udini, tupo hapa kwa ajili ya jamii yote ambayo wanaishi katika kijiji hiki. Hivi unavyotuona, hii ni taasisi ambayo inahusika na mambo ya kijamii, na pia vile vile taasisi hii si kwamba itakuwa inahusika tu na masuala ya dini kama ilivyo. Taasisi hii bado pia ipo mguu kwa mguu na Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kumuunga mkono katika kila jema analolifanya, basi taasisi hii wanamuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kuigiza ni muda mchache tu, ni makubaliano tu bwana, tunakutana mwezi huu tunarekodi, lakini haya mambo ya kuwasaidia jamii au kupita kwenye mazahanati, mahospitali ni mambo ambayo kila siku yapo. Sijui kama utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo muda upo, maigizo pia yapo vile vile. Tumeumbwa lakini duniani tunapita tu. Kwa kila mmoja atakayepata nafasi ya kuona kwamba nimepata muda kwenda kuwatembelea wagonjwa au nimepata muda wa kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na jamii, basi afanye, muda ndio huu.
Mimi naitwa Heri Hoza. Naitwa Heri Hoza, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM ya mkoa wa Morogoro. Nimekuja kwa mwaliko wa taasisi ya Tualika katika shughuli ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna ambavyo anafanya kazi vizuri katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikizungumzia kwenye eneo hili ambalo tupo, eneo hili la kituo cha afya cha Mkuyuni, mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambaye natokea mkoa wa Morogoro nawakilisha wazazi wote. Sisi kama wazazi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu nyingi kama nyinginezo zifuatazo. Kuhusu vituo vya afya kwenye mkoa wa Morogoro vimejengwa vituo vya afya 13. Kati ya hivyo 13, viwili ni vikubwa zaidi. Kwa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilitenga shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuhakikisha vinajengwa vituo vya afya katika mkoa wa Morogoro. Vituo 10, vituo 11 milioni 400 400 na vituo viwili milioni 500 500. Manake ni kwa masahisho ni bilioni 5.4.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo la kihistoria katika mkoa wetu wa Morogoro. Halikadhalika licha tu ya mkoa wa Morogoro, hata Tanzania nzima ni awamu ya pekee tokea uhuru ambayo imeweza kujenga hospitali nyingi nyingi mno na vituo vya afya kwa muda mfupi wa miaka 4. Kwa hiyo nini mwendelezo ni kwamba kwanza tunatoa wito kwa wananchi wote kushirikiana kwa pamoja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini la pili liwe zoezi endelevu kwa watu kuvitumia vituo hivi. Sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa mwelekeo, vituo vimejengwa, sasa viongozi wasimamie kuratibu vituo vifanye kazi vizuri, kusiwe na ubadhirifu, kusiwe na hujuma, ili maendeleo yapatikane zaidi na zaidi. Siasa si mamlaka, si Ikulu. Siasa si urais. Siasa ni kila mmoja kujitolea kufanya kazi kwenye maeneo yake. Maana ukifikiri kwamba siasa ni mamlaka, ndio inazua hii migogoro na malumbano ambayo haiko. Hiyo ndio wito wangu kwa viongozi wa serikali, tuache malumbano, tuungane kwa pamoja, tufanye kazi, tuwe na dhamira moja tu kwamba sasa hivi ni wakati wa kazi, sio wakati wa malumbano na migogoro ya kisiasa.
Kwenye hii taasisi ya Almasjid Zawiyat Alqaadiria Tanzania ni katibu wa taasisi. Kwa hiyo kama katibu, kitu ambacho tumekuja kukifanya Mkuyuni kwa sababu ni nyumbani, hakuna la zaidi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake anazozifanya kuiletea maendeleo kwa kasi nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika yale anayoyafanya, sisi tumeona hatuna njia na hatuwezi kuwa wachoyo wa fadhila tukaacha kumshukuru rais wetu kama mzazi wetu na kama mlezi wetu. Kile anachokifanya anakifanya kama dini inavyotaka, kwa sababu yeye anachokifanya anasaidia zaidi wanyonge, na pia hata waliokuwa na uwezo pia anawasaidia, kwa sababu mtu ambaye asiyetaka wewe uwe na deni, anayekufanya uwe unalipa madeni kila wakati, mfano hayo madeni kodi, yani usilimbikize kodi, maana yake dhahiri kabisa atakuwa na upendo na wewe, anakupenda. Kwa hiyo sisi tunamwombea dua kwa niaba ya shekhe wetu Mahmoud Amri Waziri, ndo shekhe wa taasisi, ndo shekhe ambaye sisi tunamtegemea. Anamwombea dua popote anapokwenda hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ule moto alioanza awamu ya 5 basi aendelee nao huo huo, na ikiwezekana, wazee, natoa siri kidogo, shekhe wetu sisi alitudokeza kidogo, alisema kama kutakuwa kuna uwezekano tuongeze dua Mheshimiwa Magufuli miaka ya kuongoza iongezeke. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya na sisi kama wanafunzi wa shekhe tunaona hilo ni jambo bora na ni jambo lenye busara. Kama kuna miaka ya kuendelea basi aendelee, katiba kama itamruhusu aendelee tu, aongoze tu, kwa sababu kwa kile anachokifanya sasa anafanya kama vile ambavyo yani ameenda mbali, ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono kwa kila jitihada zake ambazo anazozifanya.
Jamani, tawanyikeni fanye kufanya shughuli za hospitali yetu, turudi hapa.
Abdalla Mwaija Kasim.
Mzee Amri Waziri ndio baba yangu mzazi, ila kwa sasa nimetamani kutumia jina la baba yangu mkubwa na ndugu yake baba yangu anaitwa Ali Bonsawi. Kwa kuna wakati natumia Mahmoud Ali Bonsawi. Wameamua maamuzi yao niwe kama kilanja kwenye taasisi Almasjid Zawiyat Alqaadiria. Kwa ajili hiyo mwendelezo wa yale ambayo wenyewe wameridhia kuwa mie kama Viongozi kiranja tumefikiria na tumekubaliana tufanye jambo la kijamii leo, kwa sababu sisi dini yetu ya Kiislamu, hasa kitengo hiki cha Tarika al-Qadiri, mafundisho yake makubwa ya mwanzo ya msingi kutengeneza maadili mema ya jamii. Kwa sababu hiyo, kupitia hili somo hili tukaona tuungane na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa haya aliyofanya, tumuunge mkono kwa asilimia zote 100. Tukaona maneno tu hayatoshi, tufanye na vitendo kama mnavyoona vya usafi. Miongoni mwa yale ambayo sisi huwa tunachangia pamoja na dua. Asante. Ili yaliyobaki wasemaji watasema vizuri huko. Tumefikiria kuwa kwa kile ambacho ametufanyia rais, sisi taasisi yetu ya Almasjid Zawiyat Alqaadiria, ukiacha kufanya dua kwa wagonjwa, lakini kupitia katibu wetu pakipatikanika mahitaji ya damu, sisi tupo tayari kujitolea kuanzia sasa. Pakipatikanika tu mahitaji ya wagonjwa wanahitaji damu, panahitaji hata damu ya ziada iwepo, tunaomba salamu zipitie kwa katibu wetu, basi tutapata wale ambao watakuwa wamefanana kujitolea damu, tutawapata hata kwa sasa. Kama inawezekana kufanya majaribio ya hilo, tuko tayari. Kwa kwanza mimi niko tayari, sababu ni jambo ambalo tayari nishalifanya na kuwatolea watu damu katika namna hii. Najua shida hii ni shida yangu. Shida hii haimgusi mmoja pamoja na mimi. Mama huyu kama angekuwa nyumbani saizi, yawezekana angekuwa anauza vitumbua. Kwa vitumbua kama nisingenunua mimi, angenunua mwanangu. Mimi ningepata manufaa kwa kula vitumbua vyake. Lakini pia mama huyu kama angekuwa nyumbani angeuza vitumbua, basi uwezekano wa kuwa mbadilishano, baada ya kununua vitumbua, kuuza vitumbua, akanunua mkate au sukari na mengineyo. Kina mtoto pia wapo wanamtegemea kwa ajili ya shule na mambo mengine. Kwa hiyo kama utakuwa umepata huduma kwa haraka na ukarudi nyumbani itakuwa bora. Kwa hiyo daktari, mimi nakuomba uwe ridhaa kwa hilo, kama upo uhitaji huo wa kuchangia damu, tuko tayari. Uhitaji wa kuchangia kufanya usafi, tupo tayari na kadhalika. Ni mradi jambo ambalo halivunji sheria, sisi ndio ambalo tunalihitaji. Si kwa sababu we daktari kiongozi wetu kiserikali ukatuamrisha jambo ambalo linavunja sheria, hatutakuwa tayari. Lakini na sisi pia msiwe tayari kwetu kufanya jambo ambalo linavunja sheria. Tuelekezane, tubaki kwenye msingi wa kisheria ili tuendelee kuboresha nchi yetu iwe ya amani na iwe mfano wa kuigwa kwenye Afrika na dunia kwa jumla. Mimi kiongozi wa taasisi ya Almasjid Zawiyat Alqaadiria, nimeongozana na wenzangu na mzee wangu hapa, Mzee Abdallah mtoto wa shekhe huyu, na bwana Salim mtoto wa shekhe, na mtu maarufu duniani. Yawezekana leo ikaonekana kama hatujamkodisha bwana huyu, babu yake mzaa mama yake ndio huyu, mama yake mzazi Kitale Kude Simba ndio huyu, ndio babu mzaa mama yake, kwa ndio sisi. Kwa hiyo kama wanalo wenzangu waseme kwa sababu ya muda, ili tukaendelee na jambo lingine, tupate nafasi ya mapumziko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu daktari wa hapa Mkuyuni na ndugu waandishi wa habari mliotufikia hapa kwa mwito wa Tarika Al-Qadiri, maana shughuli zenu zinaelekewa nyinyi mwenzenu Magufuli, upande wa Magufuli, lakini leo mmevuka, mmetumwa na Magufuli kuja kwetu sisi Waislamu kwa muungo wetu wa kumuunga Bwana Magufuli, lile alilofanya kwa hili katufanyia sisi. Moja. La pili, ametuwekea amani katika nchi toka imeanza uhuru, hatujapata mtikisiko hata mmoja, kwa kuwa wazee wetu wako imara. Mlalo tulilala jana hapo kwenye shughuli, umma na umma, majumba mawili yote hayana nafasi. Kama nchi zilizokuwa na amani tayari shaingia vurugu na shughuli haikutoka, lakini kimya mpaka asubuhi. Kiongozi wetu, haya twendeni Mkuyuni kwa jamu. Sisi tunashukuru serikali na serikali itushukuru sisi taasisi yao. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuzungumza, aliyozungumza shekhe yametosha. Mimi nimewakilisha tu hapa, ndio sisi tumefika watumishi wa Magufuli.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na kitendo cha leo ambacho mmetufanyia sisi hapa kituoni. Kama nilivyokuona jana wakati unajitambulisha kwamba mtakuja leo, nilikujibu kwamba ninashindwa kuongea kwa sababu maneno mengi sina zaidi ya asante. Alafu pia nikakwambia kwamba ninyi kama waumini, najua mojawapo ya faraja kwa wagonjwa ni kufanya mambo kama ya leo, na nimeona niwatie moyo, nizidi kuwatakia baraka za Mwenyezi Mungu ili muweze kwenda kufanya mengine na mengi zaidi ya haya mliyotufanyia. Na nilisema sina cha kusema, nina furaha mno kiasi kwamba ninashindwa kuongea zaidi ya kusema asante sana. Na jambo hilo lilizungumza la kuhusu kwamba kuchangia damu, hilo ni jambo ambalo ni zuri na huwa tunafanya hivyo, na tukichanga zile damu zinapelekwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi ili ziweze kutumika kwa wagonjwa. Kwa hiyo hicho kitu kinahitaji maandalizi ya vifaa vya kuchukulia, huwezi ukafanya kitu cha haraka. Lakini kwa sababu umeniambia mko tayari, nitalifanyia kazi, tutapanga ili tujue tutawafuata wapi. Sio sisi mtufate, tutawafuata huko mlipo, tutawapa hiyo huduma na sisi tuweze kupata zile damu ziweze kusaidia Watanzania maskini wa Mheshimiwa Magufuli. Asanteni sana, karibuni sana, niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu.
ألم نشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم جملنا بالعافية والسلام. اللهم جملنا بالعافية والسلام. اللهم جملنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا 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 والمسلمين. اللهم اكفنا إياه شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمشايخنا والمعلمين والعلماء وأساتذتنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. دعوناك ربنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا عزيز يا غفار. صل اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.